Nimeachana bwana na mke wangu bwana. Sasa hivi sina mwanamke mwingine, nimeachana naye, naishi na mwanamke mwingine. Tulizeni boli, mlikula mkatia hasara, kausheni. Haya mambo mengine ni ya ndani. Mimi sijui, yani najua haivunjiki ndio. Sina ushahidi wa kukupa kwamba hazivunjikagi zile. Ni lazima yani muwe pamoja. Yani akuchome kisu cha utosi wewe kichomoe, nenda hospitali kashone nyuzi, rudi ndani kaa. Sina uhakika, kila mtu ana maamuzi yake. Sasa wewe mapapa na akili zao zote za Mungu, wewe wameweza kuona kile kipengele kina matatizo. Sasa mimi na wewe ndugu yako, kile kina matatizo ya mpaka kufa. Kwa salitiwe mpaka kufa. Ah, no. Kwa sababu yani ndoa zina matatizo mengi sana ndugu yangu. Unashika simu unakuta kuna missed call 40. Chochote kile ambacho kama namkosea mimi, ruksa hata wewe kama yani aponde anavyojisikia. Yani yule bwana hadi vitu vingine vya ndani akakutangazia. Oya bwana la kibabia. Yani maana dunia nzima imejua. Kama kuna tatizo lolote hata kanisani tumefundishwa. Before hata kwenda popote wale ndo watu wa kwanza. Kwa sababu hata kwenye vyeti vya ndoa wale wanasaini pale.